Bismillahirrahmanirrahim. Tutataja washindi watano. Tutataja washindi watano. Mshindi wa tano katika mashindano yetu ya leo ya wanawake makubwa duniani ni kijana Sumaya Shuaib Uthman kutoka Tanzania aliyepata 93.10. Mshindi wa nne ni kijana Aisha Abdallah Salim kutoka Zanzibar, amepata 93.30. Mshindi wa tatu ni kijana Sudes Said Muhammad kutoka Jordan. Mshindi wa pili ni kijana Nura Muhammad Ahmad kutoka Marekani, amepata alama 96.5. Mshindi wa kwanza katika mashindano yetu ya leo ni kijana Amina Yakhlaf kutoka Algeria aliyepata alama 96.6. Amina Yakhlaf kutoka Algeria, alama 96.6.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Mshindi wa nne anayetokea Zanzibar, Aisha Abdallah Salim. Mshindi wa nne kutoka Zanzibar akiwa na alama 93.30. Mshindi wa tatu kutoka Jordan, Sundus Said Muhammad ambaye amepata alama 96.2. Sundus Said Muhammad kutoka Jordan 96.2. Mshindi wa pili kutoka nchini Marekani, Nura Muhammad Ahmad. Nura Muhammad Ahmad kutoka Marekani akiwa na alama 96.5. Na mshindi wa kwanza wa mashindano haya ya kwanza anatokea nchini Algeria, Amina Mkhallaf ambaye anatoka Algeria akiwa amejikusanyia jumla ya alama 96.6. Kutoka Algeria ni mshindi wa mashindano haya. Washindi watano, niombe kamati ya washiriki wawalete washindi watano wote kwa ajili ya picha ya pamoja na Mheshimiwa Rais na meza kuu. Lakini pia waandaliwe washiriki wote waliobaki. Kutakuwa na picha ya pamoja washiriki wote 11 walioshindana. Washindi watano, na naomba washiriki sita waliobaki wasogee kwa ajili ya ku
ولا أصغر
انتبهي.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا.
تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي خلق السماوات، الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش يدبر الأمر.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Kupitia tukio hili tumejumuika na ndugu zetu kutoka mataifa mbalimbali na kubadilishana ujuzi na uzoefu katika usomaji wa Qur'an na fani zake. Nitumie fursa hii kuwakaribisha mabinti waliotoka nje ya Tanzania na niwatake mjisikie mpo nyumbani. Lakini pia niwashukuru na kuwapongeza wale wote waliotoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na kuja kujumuika nasi hapa. Nafarijika kwamba pamoja na mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an, tukio hili pia limetumika kuwakumbuka na kuwaenzi wasomaji wakubwa wa Qur'an tukufu waliotangulia mbele za haki, ambao sauti zao mahiri katika kusoma kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu zimeendelea kuishi vizazi hadi vizazi. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu na aridhie sadaka yao hii inayoendelea. Amen. Kwa ujumla, tukio hili linaleta heshima kubwa kwetu Tanzania Na tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna nchi yetu ilivyoendelea kukubalika kote ulimwenguni. Kukubalika kwetu pamoja na rehema za Mwenyezi Mungu ni kutokana na jitihada zetu za kuendeleza umoja wa kitaifa na kudumisha amani nchini kwetu. Hivyo ni wasihi wa Tanzania wenzangu, tuendelee kuilinda heshima hii kwa kudumisha amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, pamoja nasi kwenye tukio hili tumepata heshima ya kuungana na kiongozi mkubwa wa taasisi ya kimataifa ya dini ya Kiislamu, Dr. Mohamed Abdul Karim Al-Isa kutokea nchini Saudi Arabia. Katibu mkuu huyu wa Muslim World League anasifika kwa kuiongoza taasisi hiyo na kuifanya kuwa miongoni mwa taasisi kubwa za Kiislamu zinazohudumia jamii na kusisitiza umoja na mshikamano ulimwenguni. Taasisi hii ina historia hapa kwetu. Wamefanya kazi kadhaa na tunapozungumza wanajenga hospitali kule Tandika Magogoni ambayo ikimalizika itatusaidia kutoa huduma za afya za wanadamu. Maoni yangu, mtoto wa kike akipata elimu ya dini vizuri na sio tu kuisoma Qur'ani vizuri, anaweza akaisoma lakini asijue inamwelekeza nini, lakini aisome na ajue zile sura zinasema nini, zinamwelekeza nini, zinamwelekea zipi ni dawa, nini matunzo, upi wakati wa kumtembelea mwenzio, upi sio wakati mzuri wa kwenda, vipi mtoto wa kike akue. Tukimuandaa katika misingi hiyo, tunatengeneza mama bora na wanawake bora wa baadaye, na hiyo ni faida kwa jamii, lakini pia taifa kwa ujumla. Mabinti hawa wanapaswa kuendelezwa kwa namna zote ili tuendelee kuwa na jamii bora. Lakini kama alivyosema mwanazuoni Ibrahim An-Nakhai, mwanamke ni chuo chema pindi akiandaliwa. Ukimuandaa mwanamke akawa mwema, basi umeandaa jamii iliyokuwa njema. Kwa hiyo katika kulinda misingi ya familia na kuwa na taifa lenye maadili mema, taasisi za kidini zina wajibu mkubwa katika kulikamilisha hilo. Ndiye kumpongeza Mufti wa Tanzania ambaye tayari ameandika kitabu kama alivyotueleza hapa kinachotoa tahadhari kuhusu mmomonyoko wa maadili, na ni wajibu wetu sote kukisoma na kukielewa kitabu hicho. Leo niungane na maandiko ya Mufti na nisisitize tena kuhusu wajibu wetu kama jamii wa kumlea binti mzuri au kumlea binti vizuri ili naye aweze kuilea familia vizuri. Lakini wazungu wanasema kwamba it takes two to tango. Inachukua watu wawili kucheza hiyo ngoma ya tango wanayoicheza wenyewe. Sasa tunaweza tukamlea binti vizuri sana, tusipomlea mtoto wa kiume naye vizuri kwa maadili na kama inavyoelekezwa kwenye dini, tutakuwa tunafanya kazi bure. Kwa hiyo hapa nazungumzia kulea watoto wote, vijana wote kwa misingi tunavyoelekezwa na dini zetu. Sasa kutokana na umuhimu wa masuala yaliyoelezwa hapa, ninaamini kwa siku zijazo BAKWATA na JUAKITA mtaimarisha zaidi elimu ya dini kwa mtoto au kwa watoto wetu. Hivyo basi, huu ni wakati muafaka kwa taasisi za kidini kubuni mbinu mpya za kutoa elimu ya dini kwa watoto wetu na akina mama, ili jamii yetu iendelee kubaki katika misingi yake. Tutoe elimu ya dini kwa watoto wetu, lakini pia kina mama, sababu muda mwingi ukiacha walimu, muda mwingi mama ndio yuko na watoto. Tuwaelimishe wote ili tuwe na misingi mizuri.
Tumeweza kufanya tukio kama hili la kihistoria, tumeweza kufungua milango mipya kwa mabinti wetu wa Kitanzania. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni fadhila kuweza kukusanya nchi hizi zote kuja hapa. Tuna uhakika vijana wetu watakuwa wamepata ari Na hamasa ya kukifuata na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema mtangulizi wangu Katibu Mkuu, mwanamke ndio kila kitu. Mafanikio yoyote yale hayawezi kuwa bila ya mwanamke, na jambo likisimamiwa na mwanamke na ndio linapata mafanikio. Ukitaka kuangalia haya, angalia maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akina mama walisimama imara wakaweza kuusimamisha Uislamu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma sera na historia ya Uislamu unaona namna gani wanawake walivyokuwa na nafasi tofauti katika kuiendeleza jamii yao. Nasi kama Watanzania, kielelezo tunacho katika mikono yetu. Tanzania imekuwa hadithu saa, ni mazungumzo yanazungumzwa kila kona, si kwa kitu kingine bali kwa mfano bora anaonyesha mama yetu Samia Suluhu Hassan katika uongozi uliokuwa imara, uongozi uliokuwa na mafanikio, uongozi wa kupigiwa mfano. Mwenyezi Mungu ambariki kwa baraka ya Qur'ani tukufu. Haya mambo yaliyoanza leo yameletwa na ndugu zetu Rabitatul Alamul Islami. Hawa mabwana wana fadhila kubwa na nchi hii. Tulipokea Qur'ani kutoka kwa mashehe zetu, lakini tumeanza harakati za kuhifadhi Qur'ani katika nchi yetu hii katika miaka 92 kupitia taasisi hii kwa kutuanzishia vituo vya kuhifadhisha Qur'ani kadhaa ambavyo matokeo yake leo ndio huu mwamko ambao unaonekana. Katika mwaka 92 ilikuwa kumtafuta kijana aliyehifadhi juzuu 3 kazi, lakini leo hii tumetangaza juzi mashindano haya, wamekuja mamia kwa mamia kutoka mikoa tofauti wakitaka kushiriki katika jambo hili. Hii ni alama nzuri iliyoanzishwa kabisa na ndugu zetu wa Rabitatul Alamul Islami katika nchi yetu hii ya Tanzania. Sio hivyo tu, baada ya kuona maendeleo yamekuwa makubwa katika Qur'ani, wamesapoti na kukiendeleza kituo kinachoitwa Ibn Jazar, Mahadi Ibn al-Jazar mutakhassisa bil Qur'an al-Karim, ambacho kinatoa kila mwaka zaidi ya wanafunzi 30 waliohifadhi Qur'ani na waliokuwa na hati na ijaza ya kuweza kusoma Qur'ani sehemu yoyote. Haya ni mafanikio ya kuombewa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki.
Tunataraji tukitoka hapa itakuwa tumejifunza maadili mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ahmad Shauqi alikuwa anazungumzia maadili, anasema innamal umamul akhlaq ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqim idha usiba an-nasu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'tama wa awila. Tafsiri ya ujumla anazungumzia kuhusiana na maadili kwamba taifa ni lile taifa linaloonekana lina maadili, likiwa halina maadili hilo taifa limeangamia. Na anasema huku mwisho, watu watakapokuwa wamepatwa wakaharibiwa katika tabia zao na wakakubali kuharibika, hao watu wasimamishie matanga na kilio, wamekufa hao. Watu wasiokuwa na maadili, taifa lisilokuwa na maadili, hilo ni taifa limekufa. Faaqim alaihim ma'taman wa awila. Mheshimiwa Rais, katika jumla vibwagizo vya mashindano haya ni kama ulivyosikia kwamba yamehudhuriwa na watoto wa wasomaji Qur'ani wakubwa ambao tumewaalika na wamekuja, na mmoja umemwona akisoma pale, Tariq Abdul Basit Abdul Samad, na kuna mtoto wa Sadiq Minshawi, msomaji mkubwa yupo hapa. Kuna mtoto wa Mahmud Al-Husri kutoka Masri, wote hao amekuja. Na kuna mtoto wa msomaji mkubwa walioonyesha maajabu katika ulimwengu, Muhammad Ayub kutoka Saudi Arabia. Kuna mtoto wa Ali Jabir kutoka Saudi Arabia. Kuna mtoto wa Sheikh Khayyat kutoka Saudi Arabia. Hawa ni wasomaji wakubwa kabisa, watoto zao tumewaita kwa sababu wanatuzo watapewa hapa Kama kuthamini kazi iliyofanywa na wazee wao.